Na wiki ya posta duniani imeanza tarehe 6 itaishia kesho tarehe 9. Posta kwenye nchi za wenzetu na wenyewe wanafanya hivyo hivyo kuadhimisha siku hiyo ya kumbukumbu ya kuanzishwa kwa shughuli za posta duniani. Mwaka huu wa 147 wa Umoja wa Posta Duniani, shirika letu kama nilivyosema kwamba limefanya tofauti kidogo kulingana na mazingira yaliyopo, ni kwamba kila mkoa unaadhimisha kivyake na unatoa misaada kurudisha kwa jamii kila ambacho kimepatikana kutoka kwa jamii, kwa sababu jamii ndio wateja wetu. Kwa mwaka huu maadhimisho ya kitaifa yanafanyika jijini Dodoma ambako shughuli mbalimbali zinafanyika kule, ikiwa ni pamoja na uzinduzi wa duka mtandao ambapo ndio hasa ambako shirika limejikita kwa saizi kwenye duka mtandao.
Tunashukuru sana kwa wafanyakazi wa makao makuu ya Posta kwa kuja kutupa misaada ya aina mbalimbali katika hospitali ya Mwananyamala, hasa kwa sehemu ya wanaume. Kwa kuwa sisi tumefarijika sana, kwa sababu mashirika mengi kama yanakuja hapa huwa yanapenda sana kutoa misaada kwa watoto na wanawake. Sasa hii kwetu sisi imetufariji sana. Ni mara ya kwanza timu kubwa kama hii kuja kuweza kutoa misaada kwa upande wa wodi za wanaume. Tunashukuru sana kwa kutupa misaada. Tunaomba muendelee na huduma hii. Kwa kweli sisi tumefarijika sana. Tunashangaa sana wodi ya wanaume kupata msaada kutoka shirika la Posta makao makuu, kwa sababu tumezoea sana msaada unaokuja katika maeneo mbalimbali kuja hospitali ya Mwananyamala, wanapendelewa sana wodi ya watoto na wodi ya wanawake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa zoezi hili. Mungu awabariki.
Tunawashukuru sana shirika makao makuu, shirika la Posta kwa kutuletea zawadi hizi kwa ajili ya wagonjwa wetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha siku zingine kwa kuweza kutusaidia misaada mbalimbali. Karibuni sana, mbarikiwe.
Tunashukuru sana kwa niaba ya ofisi ya mganga mkuu pamoja na watendaji kazi wake na madaktari wote wa Mwananyamala pamoja na wauguzi kwa msaada wenu, shirika la Posta makao makuu. Mungu awabariki sana kwa kuwastiri wagonjwa wetu. Tunawakaribisha tena kwa awamu nyingine.